Ujambo na karibu, langu jina ni Masikini Msomi. Mheshimiwa Richard Onyonka ametuma onyo kali kwa viongozi wa Kisii na wanasiasa kote nchini wakati wa hafla ya mazishi ya mama yake mpendwa ambayo itafanyika kesho siku ya Ijumaa nyumbani kwao Mosocho. Inasemekana ya kwamba kulingana na Onyonka ametuma ujumbe ambao unasema ya kwamba katika ujumbe wa hisia lakini wenye msimamo thabiti, kiongozi huyo mwenye sauti kubwa alisema kuwa mazishi na shughuli za kuaga marehemu lazima zibaki kuwa maeneo ya amani, umoja na heshima kwa familia zinazougua, si viwanja vya vita vya kisiasa vya kauli mbiu na furugu. Mheshimiwa Richard Onyonka aliwataja waziwazi Babu Owino na Edwin Sifuna kama viongozi wanaopaswa kuheshimu mkusanyiko ya umma na kuepuka kugeuza hafla nyeti kuwa maigizo ya kisiasa. Alisisitiza kuwa viongozi lazima wajifunze kuheshimu tamaduni, wazee na familia zilizo katika maombolezi kila wanapoenda. Seneta wa Kisii alisimama imara na kutoa wito wa mikutano ya amani na siasa za ukomavu kote nchini. Kulingana naye, uongozi ni kuhusu hekima, nidhamu na kusema ukweli bila uoga. Wakenya wengi wamekuwa wakimjua Richard Onyonka kama kiongozi jasiri, yaani kiongozi ambaye haogopi chochote wakati ambapo ameamua kusema jambo fulani. Anayezungumza akiwa anazungumza wazi kuhusu masuala yanayoathiri jamii bila kujificha nyuma ya siasa. Kauli zake zimeibua mijadala mikubwa ya kisiasa kote nchini huku watu wengi wakiunga mkono msimamo wake kuhusu uongozi wenye heshima na ushiriki wa kisiasa wenye amani. Kadri joto la kisiasa linavyoendelea kuongezeka nchini Kenya, viongozi sasa wamepewa changamoto ya kuchagua kati ya heshima na maonyesho ya kisiasa. Langu jina lasalia kuwa Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV, na lengo langu siku zote ni kuhakikisha kwamba umepata uondo kama huu kipindi unapojiri. Kila ambacho nakuomba ni kwamba hakikisha kwamba una subscribe kwenye channel hii ili upate taarifa kemkem na matokeo pindi yanapochipuka. Kumbuka ya kwamba mazishi ambayo ya mama yake Richard Onyonka, Mama Teresia, yatafanyika kesho siku ya Ijumaa tarehe 14. Itawatanzia huko Nyabururu ambapo shughuli nzima itafanyiwa huko, kwanza aombewe na mambo mengine yataendelea kufanyika. Na kukaribisha sana kwa channel hii na kisha kwamba umesubscribe ili tuende pamoja. Kwa wale ambao mnapenda sana kunifuatilia, nawaombea mwisho mwema, Mungu awajalie ili mpate kile ambacho mnahitaji kwenye maisha ya yenu. Sina la ziada, kile ambacho nakuambia ni kwamba asante sana kwa kusikiliza ujumbe huu. Langu jina lasalia kuwa Maskini Msomi.